Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, anafikia mgonjwa ama mgonjwa anafika ofisini kwangu. Sifa ya maskini, kifa maskini mchagua mwenyewe, wala usiteseke na maradhi mashida na yoyote. Sikose kupata pete zangu, sikose kupata viumbe vinakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tusome, tuepuke sana mihimu kwenye elimu ya tiba. Tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Tupime kabla ya kuliendea jambo la aina yoyote. Tuepuke sana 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 shortcut. Tuepuke sana vitu vya haraka haraka kwenye tiba. Tuepuke sana. Tusome, tujifunze. Kazi ya tiba ni ngumu sana. Kazi ya tiba ni ngumu kweli kweli. Inshallah ndugu zangu, nilikuwa nimesafiri kikazi, inshallah sasa tunaendelea na utaratibu, nimerudi ofisini alhamdulillah. Ukitaka kuondoa mashaitani kwenye mji, kwenye nyumba, hii ni njia zote mbili, mji ima nyumba. Unajua kwa nini nadili na mashaitani? Kwa sababu watu wanasubiwa sana na haya madude. Unajua maradhi watu sasa hivi wanaugua kuliko. Kwa hiyo inshallah nawapa vitu ambavyo inshallah watu ili viondolee kwenye hiyo adha ambayo Mwenyezi Mungu kawapa, hiyo mitihani. Pima kwanza, jiridhishe ni mashaitani. Ima angalia mji wako na mashaitani ya kisubiani. Ukishajiridhisha ni yenyewe, fanya hivi, nenda kwenye mti wa msubiani. Haya ni majani ya mti wa msubiani, nenda na makpan nyeusi kwenye ule mti wa msubiani. Nadhani nishatoa masomo yake nyuma. Chukua majani 99 ya huo mti. Kila jani utaliandika 666, 666 sehemu mbili, kama la kwangu unavyoona hapo. Kwa hiyo majani yote 99 utaiandika 666 juu na chini hapa kama lilivyo hili. Baada ya hapo hayo majani utaondoka nayo mpaka nyumbani. Ukifika nyumbani yaanikie ndani ya majani, usianike nje, anika ndani yakauke na joto joto la ndani. Baada ya hapo yatwange upate unga. Kisha chukua mfupa wa paka, paka mweusi yoyote tu, chukua ule mfupa, saga ule mfupa, kisha changanya na hiyo dawa. Kama ni mtu, weka na kimvuli cha huyo mtu kwenye hiyo dawa. Kama ni kitu cha public usiweke chochote. Baada ya hapo utafunga hiyo dawa yako kwenye kitambaa cheusi kizuri. Nenda kazike dawa yako makaburini siku 3. Ya 4 nenda katoe. Sasa hiyo dawa ya kwanza utaweka kwenye mafuta ya kuondoa mashetani, utakuwa unaweka kwenye mafuta na paka. Ya pili utakuwa unachoma ndani, kama ni ndani choma ndani, kama ni mtu ajifukize, weka ketezo moto ajifukize. Na nyingine utamshonea hirizi, atakuwa anapolala anaweka kwenye mchego wake kwenye kichwa pale anapolala, azima ndogo, shonea kitambaa chekundu. Dawa hii atumie ndani ya siku 7 insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mashetani yatamuondoka. Ni dawa ambayo nimesaidia watu wengi sana, dawa ambayo nimeagizia watu wengi sana, na insha Allah wanatumia wanapata majibu. Nadhani vitabu vyangu ndugu zangu wa Kenya wote vitabu nadhani vitawafikia leo inshallah, nimeshaviagiza alhamdulillah. Kwa kutumia dawa hii upate faida inshallah, ondoa utakuwa salama kabisa. Ila pima kabla kuanza kulendea jambo la aina yote. Ni Sheikh Igwe 888.